Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa BTV, karibu katika matukio. Mimi ni Edmond Ruta, karibu tuwe sote. Ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mkoani Kagera imeendana sambamba na kukagua na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha afya cha Kabyaile kilichopo wilaya ya Misenyi mkoani Kagera. Akizungumza na wananchi waliohudhuria hafla ya uzinduzi wa kituo hicho cha afya, Rais Dr. Magufuli amesema serikali ya sasa imeweka nguvu kubwa katika kurejesha miundombinu ya huduma za jamii, hasa iliyoharibiwa na tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mwaka 2016 mkoani humo, badala ya kujenga nyumba ya mwananchi mmoja mmoja.
Nimeona leo hapa katika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 niwaeleze ukweli, kwa sababu wapo wengine wanapita pita, wapo wengine nyumba zao zilibomoka kidogo wakadanganywa, wakaambiwa serikali itakuja kujenga majengo yao, wakazibomoa zote. Maafa. Kama ulitegemea ukiibomoa utalipwa fidia, hakuna. Nataka niwaeleze ukweli. Kwa hiyo sasa tujipange kwa kuchapa kazi. Nimekuja kuwapa ujumbe huu, na mwenye kusikia asikie, asiyetaka kusikia asubiri huo msaada utakaokuja. Haiwezekani serikali mwaka mzima inaendelea kutoa msaada, mwaka wa pili inaendelea kutoa msaada, mwaka wa tatu inaendelea kutoa msaada. Hakuna serikali ya namna hiyo.
Aidha, Dr. Magufuli amemwagiza Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo kupeleka huduma ya umeme katika kituo hicho cha afya alichokiwekea jiwe la msingi, ambapo pia ameahidi kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza barabara inayoelekea kituoni hapo kwa kiwango cha lami. Pia ameuagiza uongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wanaojenga kituo hicho cha afya kuharakisha ujenzi wake na kukamilika kabla ya mwezi Februari badala ya Machi mwaka huu. Dr. Magufuli ameutaka uongozi wa wilaya ya Misenyi na maeneo mengine nchini kutumia vyema mvua chache zinazonyesha mkoani humo kulima mazao yanayokomaa kwa muda mfupi ili kuepukana na baa la njaa, na kwamba serikali haina mpango wa kugawa chakula cha bure.
Tufanye kazi. Tufanye kazi. Pasitokee mtu wa kuwadanganya kuambia kuna vitu vitaletwa bure. Pasitokee mtu wa kuwadanganya kwamba serikali itagawa chakula. Huwezi ukagawa chakula ardhi ya kijani hivi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, nataka nikueleze hapa, sitaleta chakula hapa. Ukishindwa wewe leta tu kwamba useme nimeshindwa kuongoza wilaya hii. Hakuna chakula cha serikali. Mvua zinanyesha, watu tufanye kazi. Na bahati nzuri haya yote yameandikwa hata katika maandiko yetu. Sisi serikali tusimamie yale mahitaji muhimu kwa Watanzania. Tutengeneze reli, tununue ndege, tulete madawa, tulete umeme, tujenge hospitali kama hii inayojengwa hapa. Watu wao wanafaniziwa operation, madawa wayapate kila wakati, na madawa yapatikane, na watu wasiyafiche madawa. Kwa sababu pamekuwa na tabia, unaenda hospitali unaambiwa, unaandikiwa cheti kumuona daktari mwenyewe pesa, lakini baadaye unaambiwa hakuna madawa, lazima ukanunue kwenye maduka ya watu binafsi. Kwenye maduka ya watu binafsi yana madawa, kwenye hospitali ya serikali hakuna madawa. Tunataka ugonjwa huu tuumalize ndani ya serikali.
Mapema akisali misa ya kukaribisha mwaka mpya wa 2017 katika Jimbo Katoliki Kanisa la Bikira Maria Mama Mwenye Huruma, Dr. Magufuli amewahakikishia wananchi kuwa licha ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati, maji na mafuta EWURA kuridhia ombi la TANESCO la kupandisha bei ya umeme kuanzia Januari mosi 2017, bei ya umeme haitopanda. Ameshangazwa na kitendo cha watendaji waliopandisha bei ya umeme bila hata ya kushauriana na yeye au makamu wa rais, waziri mkuu au waziri mwenye dhamana ya nishati na madini, na hivyo kumshukuru Waziri Muhongo kwa kutengua maamuzi hayo.
Ninamshukuru sana Waziri wa Nishati na Madini, ameshatengua maamuzi hayo, kwa hiyo umeme hakuna kupanda.
Haiwezekani unapanga mikakati ya kujenga viwanda na hasa katika mikakati mikubwa ya nchi ya kusambaza umeme mpaka vijijini, na umeme huu unaenda kwa watu maskini walioumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu mtu pekee kwa sababu ya cheo chako na kwenda unasimama kupandisha vyeo, kupandisha bei ya umeme. Na ndiyo maana Baba Askofu nalizungumza hili kwamba majipu bado yapo na nitaendelea kuyatumbua. Na ndiyo maana ninaomba sana Watanzania muendelee kutuombea. Lengo la serikali ninayoiongoza ni kwenda na wananchi wa chini.
Kufuatia hatua hiyo, tayari Rais Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, Mhandisi Felchesmi Mramba, na kumteua Dr. Tito Esau Mwinuka kuwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Tito Esau Mwinuka alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na uteuzi huo umeanza mara moja. Edmond Ruta, BTV.